Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tunaendelea na darasa letu hili la sifa na tabia katika herufi ya jina lako, na sasa tuko kwenye herufi Y, wanaume. Naposema herufi Y namaanisha Y kama Y, yani kama vile Yasini au Yasinta. Ikiwa kama mtoto wa kiume kazaliwa na kapewa jina linaloanza na herufi Y kama vile Yasini, huyu ni mtoto ambaye tunasema kuanzia uzaliwa wake hakuna maradhi sana ya kumsumbua, lakini kuanzia umri wa mwaka wa kwanza au miaka 3, miaka 7, 15 anakuwa na wakati wa kuuma sana kichwa na kupata homa kidogo zinazomtikisa mwili wake, mwili kusikia wa moto sana pale anapopata homa. Hiki ni kitu ambacho kinamkuta. Ni mtoto wa kiume ambaye mara nyingi anakuwa na misimamo mikali kwenye jambo lake analolipanga, hataki kuyumbishwa. Ni mtu anapenda kufanya jambo lake kwa haraka, akikusudia kufanya kitu na akakubali kufanya. Kwa mfano, ameamua kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, anaona nauli ipo, muda upo na kila kitu, basi anataka kutoka na kuondoka. Lakini kama atatokea mtu akamwambia au unaenda kesho, sio kesho kutwa, sio kitu atakachokikubali kwa urahisi. Maana yake kwamba wanaonekana kuwa wabishi katika kipengele hiki. Ni mmoja katika watu wenye uwezo mzuri wa kufikiria, wenye uwezo mzuri wa kupanga mipango yao, na hata wanapoongea hawakurupuki kuongea, wanafikiria kwanza ndio wanaongea. Ni sayari ya moto, nyota ya punda, nyota namba 1. Ni watu ambao wanafanana sana na herufi A na M. Nyota hii ya Y au nyota ya moto au nyota ya punda ni moja katika watu ambao tunasema changamoto zao kubwa za kiafya zitakuja kuanzia miaka 28 mpaka 34, inakuwa inakomaa sana. Yaani 28 mpaka 35, lakini 34 lazima iwe imejitokeza. Hasa kabisa kuanzia miaka 15 kuwa na hofu nyingi na wasiwasi, mashaka mashaka, kutembea akiwa anajihisi kama kuna kitu kibaya ambacho kitaweza kumtokea. Japokuwa sio kweli, Mwenyezi Mungu anamuokoa katika hili. Lakini kutoka 28 mpaka 35 anaweza kuwa na hofu kubwa zaidi, na hasa kukata tamaa na kuhisi kifo inaweza kuwa kubwa sana kwake, kwa sababu ni moja katika watu ambao wako vizuri, lakini wanakuwa na bahati mbaya katika umri wa miaka 28 mpaka 34 kuelekea 35. Ni kwa sababu moja tu kwamba katika kupita njia za kwenye magofu au kwenye kiza, kwenye miti mikubwa, sehemu zilizotulia sasa zilikuwa zimepoa kabisa, ni sehemu ya hatari na yeye. Maanake katika maeneo yale kunakuwa na kiumbe ambaye amejificha, jini mkubwa. Jini huyu anakuwa anajifahamu kabisa kwamba endapo atapumua yeye hewa yake ikamezwa na kiumbe yoyote, basi inakuwa ni tatizo kwa kiumbe ambaye atameza hii hewa. Huyu mwanaume atakayetokana na jina linaloanza na herufi Y au M au A, kumbuka kwamba A, M, Y zinafanana. Na sasa hivi tuko mwishoni, tuko kwenye herufi Y na hapa tuko kwenye Y mwanaume. Basi hali hii anapita katika lile eneo lile. Kwa bahati mbaya bado yule jini akiwa ameshapumua, jini anaamini kwamba hakuna kiumbe jirani, lakini yeye pia muda huo anatokea anapita. Anapopita anameza ile hewa, na hiyo ni kwa sababu kubwa ya kuanza kupata sana kuishi, kukata tamaa ya kuishi, kuhisi kifo. Na hii inakuwa inatokana na kwamba wachawi wengi ambao watakuwa wamemloga katika kipindi kirefu, huenda kama waliona uganga wao ufanye kazi, uchawi wao ufanye kazi, lakini sasa inapata kufunguka yale mauchawi ambayo yako katika mwili wake. Malazi ya kipepo kimajini, upepo wa majini unakuwa mkubwa sana katika moyo, pressure hivyo, wasiwasi wasiwasi inakuwa inakomaa sana. Kwa mara nyingi anaweza kuhisi kama vile kuna jambo baya linamkuta, kama kuna kitu gani kinamkuta, na wakati mwingine hata kukaa ndani katika miaka 28 mpaka 34 anaweza hata kushindwa kufanya kazi, anaweza hata uchumi wake ukashuka, anaweza hata ndoa yake ikavunjika, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye hajiamini amini sana katika wakati huu, na mara nyingi anahisi kwamba muda wa kuishi umekwisha. Mwenyezi Mungu anamuokoa katika hilo. Mbaya zaidi kama atakuwa na mwanamke mwenye nyota adui na yeye, hii itakuwa mbaya sana. Kama sayari yake yeye ni sayari ya moto, atachukua sayari ya adui kama vile sayari ya maji au sayari ya udongo, itakuwa ni tatizo kubwa sana katika hichi kipindi. Mambo yake sio vizuri, na hata pengine kupoteza uhai.
Ni kwa sababu tu yuko na mtu mwenye sayari adui, na yeye pia ameingia kwenye changamoto, kwa changamoto zinakuwa kubwa za kiafya. Kama atachukua sayari ya udongo kama vile BNZ ndo mkewe, au F au R, J au V, hiyo itakuwa ni sayari ya udongo. Kumbuka udongo na moto ni vitu visivyopendana, kwa hiyo itakuwa ni hatari sana kwake. Au kama itakuwa ni sayari ya maji kama vile D au P, H au T, L au X, basi pia itakuwa ni adui sana kwake. Hiyo sayari ya maji ambayo pia ni adui kwake. Na tukumbuke kitu kimoja, tunaposema K tunamaanisha, K ni K kama Kasimu, K kama Kulsum, isiwe K ya KH. KH ni K, ni H. Lakini hapa nataja K iliyokamilika kwenye sayari ya upepo. Tukumbuke kidogo hapo nichanganya mambo. K itakuwa kwenye sayari ya upepo, lakini kwenye DP maji, HT maji, LX maji, hii ni adui na yeye. Sasa kwenye H hapa kuna wale ambao wanaanza na majina kama KH, wanajiona kuwa ni K, wao ni H sio K. Kumbuka utafiti huu wa RKK unakujia kwa kutamka na si kwa kuandika. Kwa matatizo yatakuwa makubwa sana katika kipindi, na itamfanya kwamba aweze kuangamia wakati mwingine, au kuporomoka sana kiuchumi, au kupata matatizo mengi ya mbalimbali kutokana kama anaingia kuanzia miaka 28 mpaka 35 na anakuwa na mtu mwenye nyota adui kama ndo mke wake, basi matatizo yatakuwa makubwa sana. Ni vizuri kwake kama ataoa wanawake wa sayari ya upepo ambao ndo marafiki na yeye na ndo wanawake zake. Sayari ya upepo ni kama vile C O G S K W, K iliyokamilika sasa. Hao ndio wanawake zake ambao wanastahili kuwa nao. Lakini CO pamoja kuwa ni upepo, ila watampa changamoto kwa sababu moto wake, upepo wake hautulii wa C na O. Unakwenda kwa vurugu vurugu. Hiyo itampa changamoto. Ni vizuri tu kama itakuwa G au S, K au W, inakuwa vizuri zaidi. Wana sifa nzuri ya kufanya kazi yoyote inayotumia akili katika swala la kufikiria, kazi yoyote ambayo tuseme inamhitaji yeye kuwa na akili bora, japokuwa hofu na wasiwasi inaweza kumuondoa wakati mwingine. Na wanaweza kufanya kazi kama vile labda uhasibu, walimu, uaskari, udaktari, ni kazi ambazo zote zinaweza kufanya na akakaa vizuri kwenye maisha yake. Mbaya zaidi kama atafanya kazi ambazo zisizoendana, kwa mfano kama anakuwa kazi za kwenye maji, yeye ni nahodha wa meli, hiyo itakuwa ni kitu ambacho kinamwangamiza. Na mbaya zaidi pia kama ataishi sehemu yenye mwinuko. Kumbuka Y inafanana sana na M na A. Kuishi kwenye eneo lenye mwinuko, akawa anapanda mlima wakati anarudi nyumbani, anashuka mlima wakati anaondoka labda kwenda ofisini, basi ile ni changamoto ya kumpa wepesi adui yake kumloga. Na mbaya kama kutakuwa na adui kama dada wa kifamilia, alafu ndo akawa anamchukia na akawa anafanya uchawi, itakuwa tatizo, na hasa kama aliwahi kumwazima kitu na hajamlipa, tatizo litakuwa kubwa sana. Tukumbuke huu ni utafiti unaikuja kwako kupitia YouTube yetu channel ya RKK, na utafiti huu umefanywa katika chini ya miaka 7. Sio vile kuklemisha tu kwa kusema kwamba herufi ya jina lako, herufi yako ya kwanza ya jina lako, ila herufi ya kwanza ya jina lako kwa kutamka. Ndio tunakosema hivi vitu. Na vitu hivi vimewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye ameumba nyota hizi 12, na hii ni nyota ya kwanza, na nyota yenye sayari ya moto, nyota namba 1, ambayo inabebwa na A na M na Y. Y inabebwa na A, inakuja M, inakuja Y yenyewe. Japokuwa hii Y ni herufi ya 25 katika alfabeti, lakini katika mzunguko wa nyota 12 inarudi kuwa namba 1, ni nyota isiyogawanyika. Kwa matatizo haya yatakukuta tu kwa sababu wewe umepewa jina linaloanza na herufi Y kwa kutamkika, isiyo Y isiyotamkika. Na kama matatizo yatakuzidi sana, basi tumia muda wa kujiombea, au kuombewa kwa imani yako yoyote kwa muda wa siku 7 kwa kutumia saa 1 na saa 2 asubuhi, saa 1 na saa 8 kwa kila siku, saa 1 asubuhi na saa 8 mchana kwa muda wa siku 7, itakusaidia sana. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tuendelee kusubscribe katika channel yetu ya Allykk TV. Endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021 na kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii. Ni check pia kwenye WhatsApp kwenye 0765 559042. Ni follow kwenye Insta, kwenye TikTok, Facebook na mitandao mingine kama Allykk. Pia karibuni King'wasa.